Wapatanishi wa Marekani na mataifa ya Kiarabu wamepiga hatua kubwa kuelekea kupatikana kwa makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas na pia kuachiliwa kwa mateka wanaoshikiliwa na Hamas huko ukanda wa Gaza. Maafisa hata hivyo wamesema makubaliano rasmi ya kusitisha vita bado hayajafikiwa. Maafisa wane wamekiri kwamba kumepigwa hatua na kuongeza kuwa siku zijazo zitakuwa na umuhimu mkubwa kuelekea kupatikana kwa makubaliano ya kusitishwa vita vya zaidi ya miezi 15 ambavyo vimevuruga eneo la Mashariki ya Kati. Maafisa hawa wamezungumza kwa masharti ya kutotajwa majina kwa sababu hawajaruhusiwa kujadili kuhusu mazungumzo hayo yanayofanyika mjini Doha, Qatar. Afisa mmoja wa Marekani anayefahamu kwa undani juu ya mazungumzo hayo amesema pande zote ziko karibu zaidi kufikia makubaliano, lakini ametahadharisha kuwa bado hali inaweza kubadilika wakati wowote. Afisa huyo amekataa kutoa utabiri juu ya wakati ambao makubaliano hayo yanaweza kufikiwa, akisema kuna hali isiyoeleweka na vipengele vingi bado havijakamilika. Maafisa wengine wawili akiwemo mmoja anayehusishwa na Hamas wamesema bado kuna vikwazo kadhaa. Mara kadhaa katika kipindi cha mwaka uliopita, viongozi wa Marekani walieleza matumaini kwamba walikuwa karibu kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano, ingawa baadaye mazungumzo hayo yalikwama. Kevin Sewe, Mwanzo TV.